Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana na mimi nimeona yananifurahisha. Kwa hiyo sasa nikaona wacha niwasogezee pia wana Together ili muweze kujua bwana watu wanasema nini huko. Nimetoka kuletea story kwamba bwana Diamond Platnumz aliweza kuachia official video mbili kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo hizi video zilikuwa ni kutoka kwenye EP yake ya 4, video ya Melody na video ya Somebody, ambazo hizi video zote hazijafikisha 1 million na sasa hivi zina 3 days. Sasa sababu kubwa ambayo watu wengi wanaizungumzia ni kwamba pia ukiachana na hizi official video ambazo aliweza kuziachia kutoka kwenye EP yake ya Somebody, kutoka kwenye EP yake ya 4, kuna lyrics videos, hizi ni acoustic aliweza kufanya pia na akaweza kuziposti zote kwa wakati mmoja kutoka kwenye EP yake ya 4. Kwa hiyo kuna acoustic kama 1 2 3 4 5 6 7, lakini vile vile kuna official video mbili ambazo jumla zinakuwa ni video 9 aliziposti ndani ya one day. Kwa hiyo design kama lazima nguvu ya views ipungue kulinganisha na utakapoposti either video moja, unakuta yenyewe inakuwa na nguvu kubwa ukilinganisha na unapoposti video nyingi. So ndio maana hizi video zake mbili za Melody pamoja na Somebody hazijatembea, kwa hiyo hazijafikisha 1 million. Sasa kuna watu ambao wanajua hiyo sababu, lakini kuna watu ambao wanakuja na sababu zingine. Watu wanadai maroboti yamerowekwa maji, wengine wanasema mganga wa Harmonize ana nguvu sana, wengine wanasema sasa hivi kashaisha, watu hawana time naye tena. Watu wako busy na mambo mengine. Huyu mwingine akaja akasema huyu time yake ishaisha, hawezi shuka moja kwa moja ila polepole. Anasema mshikaji anajua sana ila time tu. Mshikaji anajua hilo sana ila time tu, ila time yake imeisha. Okay. Anasema mshikaji anajua sana lakini time yake ndo imeshaisha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba maroboti yamelowekwa maji. Akaja akasema kwamba huyu sio mtumia maroboti, ameachia video 4 kwa wakati mmoja, lyrics 2 na video 2. Huyu mwingine akaja akasema wewe unamchukulia Simba, wewe unamchukia sana Simba yani. Tena endelea kumchukia ili apate mafanikio zaidi makubwa. Huyu akaja akasema kajitukenyeka kanoko mchukia sasa Simba kapo kama mlopelo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba hizo ndo views zake halali, sasa zile zingine zote alikuwa ni utapeli tu. Leo mwingine akaja akasema kwamba kawaida akatoa nyimbo mbili kwa wakati mmoja na sio mpya, ni kutoka katika EP yake. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba nyimbo sio mpya ila video si mpya. Anasema nyimbo sio mpya ila video si mpya. Anasema kwa nini nyingine anatoaga tu video audio, kwamba kwa nini nyingine anatoaga tu video au ni audio then video. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na video ya Zuchu na Mbosso ambazo zina zaidi ya siku 6 na hazijafikisha 1 milioni, Wasafi mnasemaje? Huyu akaja akasema Mbosso hujamfuatilia, huwa ni mwendo wake wa, na kwamba huwa ni mwendo wake huo. Lakini pia Zuchu sio kila video anaotoa inafikisha 1 milioni in a day. Anasema kama Jaro hata audio imeenda hivyo hivyo ila itafika 1 milioni. Huyu akaja akasema kwamba sasa ulitakaje we kenge? Anasema sio kila video ya Diamond Platnumz inagonga views 1 milioni kwa day 1. Anasema ila views zake huwa hazigandi, zinaenda milele. Ni tofauti na nyie watu wa Konde Gang. Naanza kwa kasi ya pupa, mwisho wa siku views zinaganda daima. Mwingine akaja akasema kwamba Mondi kwa sasa sio kama wa zamani. Anasema kwamba hii ingekuwa kwa Harmonize mungeongea sana. Mwingine akaja akasema ameachia video mbili kwa wakati mmoja, jamani muwe mnaelewa vitu. Huyu akaja akasema ameishiwa, poleni. Mwingine akaja akasema kwamba tumeshachoka tu, kuna siku alisema kwamba tumeshachoka. Tumechoka. Anasema kuna siku alisema anaoa watu wakakaa macho mpaka saa 9 usiku, bado wana machungu. Mwingine akaja akasema ndio maana akatumia kiki za picha picha, kwamba ndio maana akatumia kiki za picha picha wakiwa na Zuchu ili kuzuga watu wasijadili kuhusiana na kushuka kwa views zake.
Akaja akasema kapimo akili wewe, kwa sababu kwamba jamani, mimi maoni yangu tu na wewe upo huru kutoa ya kwako, wacha makasiriko. Mimi nilichoona ni kwamba anatumia Zuchu kukwepesha mada. Mwingine akaja akasema kwamba ujue bando zimepanda sana bei, tunawapenda wasanii wetu lakini bando aisee Tanzania kwa sasa sio kama zamani. Anasema kwamba tulikuwa tunaangaliaga hata hadi mara 10, lakini siku hizi mtu anaangalia Insta tu, but we still support. Mwingine akaja akasema kwamba tatizo yupo Paris, alafu maroboti ya kule pesa ndefu sana, kwa hiyo ameamua aache hivyo hivyo views wake wa kawaida. Akaja akasema kwamba ameachia zaidi ya nyimbo 9 kwa siku moja. Anasema kweli Simba kweli Simba kashindikana. Anasema Diamond wewe kwamba Diamond wewe una beach yako pale mbinguni umeandaliwa, ama hakika umeupiga au unapiga kazi sana ise, Tanzania to the world. Mwingine akaja akasema kwamba kila kiki na mwanzo na mwisho. Anasema kwamba na huu ndo mwisho wake Diamond Platnumz. Kwa sababu kaachia nyimbo nyingi kwa siku moja jamani. Anasema kwamba kaachia nyimbo 6 kama sikosei hivyo. Mwingine akaja akasema elewa kama kaachia nyimbo nyingi bwana, haziwezi kufikisha 1 milioni ndani ya day. Anasema kwamba sasa hivi hata Chris Brown hawezi. Mwingine akaja akasema kwamba bila roboti hawezi survive. Anasema kwamba muwe mnaelewa, angekuwa Harmonize hapo mungecheka sana nyie mbwa. Mwingine akaja akasema sio mwamba, sio mbaya, mwamba katupia video 2 na lyrics 7 ndani ya siku moja, zipo zote on trending. Anasema sasa hivi sio poa. Mwingine akaja akasema kwamba hujui nyimbo za kizungu kwa Tanzania akiimba huwa hazina maajabu. Mwingine akaja akasema achia nyimbo zaidi ya 9 kwa siku moja na ni nyimbo zilizotolewa miezi 4 iliyopita, alafu uone views zake watendaje. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.